Muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa anawaletea taarifa ambazo wengi mngependa kuzisikia na wengi ambako hamjazisikia mahali juu ya kocha huyu Hamdi Miloud ambaye ni raia wa Algeria pamoja na Ufaransa ambaye ametambulishwa na klabu ya Yanga. Sasa baada ya kuondoka Sead Ramovic, huyu kocha ndo amekuja kulisi mikoba ya Sead Ramovic, jina lake ajulikanale kama kwa Hamid Maulid. Sasa Hamid Maulid ni nani? Ameeleza kuwa mpango wake wa kuifanya timu hiyo kuwa tishio katika ligi kuu Tanzania kulingana na ubora wa wachezaji aliokuwa nao. Kocha huyu mwenye leseni ya UEFA A anasisitiza kuwa lengo lake ni kuleta mabadiliko makubwa kwa kutambulisha mfumo wa soka la kuvutia lenye mashambulizi ya nguvu na ulinzi imara. Haya ni maongezi ambayo yeye kama yaliwavutia viongozi wa Yanga kutokana baada ya kuongea naye kuona nini labda atakileta cha tofauti kwenye klabu ya Yanga. Sasa kocha huyu ni mpenzi sana wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao huo unakuwa kwa maana wanakuwa mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu na striker mmoja. Sasa ikumbukwe kwanza huyu kocha Hamdi Miloud ashai kufikaga hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika, ikumbukwe hivyo. Sasa Miloud anajipanga kuhakikisha mchezaji mwenye kipaji na anayejituma kuanzia mazoezini katika mechi sambamba na nidhamu yake ndiye atakayekuwa anapata nafasi katika kikosi hicho cha Yanga. Mastaa waliokuwa wanapata nafasi mbele ya kocha Sead Ramovic ambaye ameondoka na wale ambao walikuwa wanakaa benchi watakuwa na vita mpya sasa ya kupambania nafasi. Kocha mpya ambaye ameshawaambia mabosi wa klabu hiyo kwamba hajawahi kuishia kwa kukariri, umeona, katika kupanga kikosi chake. Sasa kwa jinsi ninavyoiona Yanga kwamba huenda akaibuka na first 11 nyingine, manake tuliona kwamba mchezaji kama Clatous Chota Chama alikuwa pamoja na kupona, Sead Ramovic alikuwa pendi kumtumia. Tulikuwa tunamuona mara nyingi Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua wakiwa wanacheza katika nafasi hiyo. Na ikumbukwe Max baada ya kupona alikuwa mechi anaingia sabu. Kwa hiyo sasa hivi tutamuona Max mpya ambaye naye anapigania hiyo nafasi. Mzize kipindi cha Sead Ramovic ni kama alibadilika hivi kwa muda fulani, na klabu bingwa tuliweza kumuona kabla Yanga hajatolewa, tuliweza kuona na kama mpaka sasa hivi ni wa pili kwa ufungaji magoli katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa tunaweza kuona ujio wa kocha huu, je, utaongezaje viwango vya wachezaji pale walipo? Je, utafanya nini cha tofauti kulingana na makocha wengine ambao wamepita? Sasa kwa wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, unaona kwamba kuondoka kwa kocha Sead Ramovic ni sahihi? Manake wengi mitandaoni walitoa mitazamo yao, wengine wakiwa na mitazamo hasi. Bali na kocha huyo kutangazwa, ila Singida Black Stars imeonekana kama kushtushwa na hichi kilichotokea baada ya Yanga kumtangaza kocha huyu Hamdi Miloud kwamba ndo kocha wao mkuu kuanzia sasa kupitia idara yao ya habari ya Young Africa. Sasa uongozi wa Singida Black Stars nao umetoa taarifa kwa umma kwa juu sitofahamu juu ya kilichoendelea, yani kwamba inakuwaje. Mwisho wa siku Yanga amemtambulisha, mimi naamini ni atakuwa kocha wa Yanga. Kwa hiyo ngoja tuone kwenye mchezo wa leo ambao wanatarajia kucheza na Ken Gold katika uwanja KMC, nini kitatokea, nini kitaendelea, tutawaangalia Yanga watakujaje. Asante sana. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii.
Seconds after he failed to convert a cross, he gets one put on a plate for him. Spilt by Oscarine Masuluke in the Stellenbosch goal. Here they come again, space on the right-hand side. It's into the middle and it's struck. And eventually, whilst Masuluke initially kept it out, there will be no stopping Yusuf Mehri at the second time of asking. Berkane, two to the good inside a quarter of an hour. Could there be a third here? This time Masuluke parries it away. Mdaka can help it on its way. He gone up anyway.
Acres of space again. Not sure where Omega Mdaka is. The timing's all off. Caught in two minds, Mdaka between going to the man, staying with the runner. He ended up doing neither. Born forward. Well, out comes Masuluke. He's missed it. And there is your third. They've waited to add another attempt on target. Almost 20 minutes. The first attempt of any kind is a third goal for RS Berkane. And it's Paul Bassène who made the most of a moment of madness from Oscar and Masuluke. With more than quarter of an hour to play. Can they get their first goal? Make that final quarter of an hour more interesting. Well, that was the answer. Swiped at the shot from just outside the area, Devin Titus. And the ball's in the net for a fourth time. The referee, Howie. Seconds after he failed to convert a cross. He gets one put on a plate for him. Spilt by Oscar Masuluke in the Stellenbosch goal. Here they come again, space on the right-hand side. It's into the middle and it's struck. And eventually, whilst Masuluke initially kept it out, there will be no stopping Yusuf Mehri at the second time of asking. Berkane, two to the good inside a quarter of an hour. Could there be a third here? This time Masuluke parries it away. Mdaka can help it on its way. Only gone up anyway. Acres of space again. Not sure where Omega Mdaka is. The timing's all off.